Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam ana hadithi yake, anasema alamatul iman hubbul watan,
Sallallahu alayhi wasallam. Naam.
alama mojawapo ya imani ni mtu kupenda mji wao, kupenda kwao. Na mimi naipenda Kariakoo. I love you Kariakoo.
Makofi mengi kwa diwani.
I love you Kariakoo. Nawapenda sana watu wa Kariakoo. Hizi zilikuwa ndoto za maisha yangu, siku moja niwe diwani wa kata hii ya Kariakoo ninayoipenda sana. Baba yangu ana asili ya Kigoma, ni Mmanyema. Siku moja yeye na wazee wenzie miaka fulani walikuja nyumbani Mbezi Beach, akawaleta wakanambia, sisi tumekuja tunataka urudi Kigoma ukagombee ubunge. Nikawaambia mie baba yangu ana asili ya Kigoma, lakini mie Mkariakoo, mie sio Mkigoma. Naheshimu heshima hii kubwa mlionionyesha, lakini mimi niko proud na Ukariakoo zaidi kuliko Ukigoma kwenye asili ya baba yangu. Nimetangulia kusema neno haya, nataka niklie baadhi ya mambo ambayo yanazungumzwa, mengi yanatiwa chumvi. Kariakoo ina makundi mawili ya wakazi na wafanyabiashara. Chumvi inaongezwa kwamba mimi siwataki wafanyabiashara. Leo nataka niiweke clear kabisa. Dada yangu wa kwanza anaitwa Hamida Sande Manara, ndio mtu wa kwanza kumiliki duka la nguo Kariakoo. Mwaka 1994 ana duka klabu ya Simba, 1994, 31 years back. Ndio machinga wa kwanza mwanamke Kariakoo hii kabla ya Mawinga. Akawa na maduka Kinondoni, Downtown, Mtaasewe, na wazazi wake wapo hapo. Tunamaliza form 6, yeye anakimbilia kufanya biashara, mimi naenda kutafuta usime nisiojua. Kwa hiyo mimi na wafanyabiashara tuna connection. Mnamjua